Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Ni mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Leo kama ilivyo siku nyingine, leo tujumuike tena kwa ajili ya kuweza kukumbushana na vile vile labda ni kushukuru kwa kuendelea kuangalia vipindi vyetu vya Mandai TV na vile vile kuendelea kuangalia vipindi vya afya na mtaalamu Mandai. Leo tunataka tuzungumzie masuala ya tatizo la nguvu za kiume. Ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi na mara nyingi tunalizungumza haswa kwenye engo tofauti tofauti. Kwa nini tunapenda kuzungumzia sana? Kwa sababu tumegundua kwamba mtu anaweza kuwa na afya ya kimwili lakini kumbe una afya ya kifikra. Tukizungumzia afya ya kifikra maana yake kwamba una tatizo ambalo watu wengine hawalijui, maanake unaumia mwenyewe kimya kimya. Sasa hii ni tatizo ambalo watu wengi linaumiza sana, inafikia hatua wanapoteza ile nguvu kazi ya kufikiria. Sasa na sisi tunaona hapana, kwa nini huyu mtu ateseke? Kwa sababu nafasi ya kuweza kumsaidia ipo. Sasa leo tunataka tuzungumzie mimea ya aina tano, ni suluhisho la tatizo la nguvu za kiume. Tukizungumzia suluhisho inategemea kwamba wewe umeathirika kiasi gani. Kwa sasa kwenye kuathirika iko kwenye stage tatu, kwenye stage ya kwanza, stage ya pili na stage ya tatu. Na hizi mara nyingi tunaita mid abnormal, mediate abnormal na severe abnormal. Sasa ukiwa kwenye hatua ya kwanza ya mid abnormal unaweza ukapata msaada kwa kupitia hii huduma ambayo tunakupatia. Lakini ukiwa kwenye mediate abnormal unaweza ukapata msaada ya hii tunayeleta hapa, lakini pia unahitaji na upate na ushauri. Unaweza ukifikia kwenye ile severe abnormal maana yake tu unahitaji upate msaada wetu. Sasa wewe ndio utajua kwamba uko kwenye ranki gani. Uko severe ama uko kwenye mid abnormal. Kama uko kwenye severe abnormal, hebu tuwasiliane kwa ajili ya kuweza kukusaidia zaidi. Hii mimea aina tatu tunataka tuizungumzie, tunataka tuzungumzie pilipili hoho, tunataka tuzungumzie tende, tunahitaji tuzungumzie pilipili mtama, tunahitaji tuzungumzie asali. Hivi vitu vyote tunahitaji tuvichanganye kwa pamoja. Sasa utashangaa asali na tende inaingiaje, vyote vina asili moja ya sukari. Tunahitaji tupate energy, tunahitaji upate nguvu. Pilipili hoho na pilipili mtama unaisaga zote kwa pamoja. Pilipili hoho maana yake unaiblend. Pilipili mtama unatengeneza ule unga wake, ama ukipata ule unga wake unatakiwa tupate kijiko kimoja. Hii tende nayo tunahitaji tuisage, tuipate ile juisi yake. Na asali pia tunahitaji tupate kama vijiko vitatu. Tunachanganya huu mchanganyiko wote kwa pamoja, inakuwa rojo. Baada ya hapo tunahitaji tupate maziwa glasi moja. Huu mchanganyo huu wa kwanza unachota kijiko kimoja kikubwa, unaweka kwenye glasi ya maziwa glasi ya maziwa ya moto. Yaani tunahitaji maziwa haya yawe ya moto. Unakoroga mpaka mchanganyiko unakuwa umekamilika. Kunywa hiyo glasi moja asubuhi. Mchana tengeneza tena maziwa mengine, chota ule mchanganyiko, koroga mpaka unakamilika kabisa, unakunywa. Jioni tena fanya hivyo hivyo. Huu mchanganyiko ambao umeuchanganya wa tende, pilipili hoho, asali pamoja na huyu ni mchanganyiko wa siku moja. Tengeneza mchanganyiko wa siku moja na utatumia huu mchanganyiko kwenye maziwa ya moto kwa siku moja. Maana yake utakuwa umetumia glasi tatu ya maziwa ya moto na huu mchanganyiko utakuwa umeisha. Kesho utachanganya tena huu mchanganyiko, zoezi utadumu nalo kwa muda wa siku 3, 7 mpaka 14, utaona mabadiliko makubwa. Hii ni tiba mujarabu sana. Wengi ambao tumewapatia wamepata mabadiliko makubwa, na wewe tunahitaji uondokane na hiyo changamoto ambayo inakufanya kwamba kwenye familia kuingia kuwa kuna mgogoro. Basi na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kama una changamoto yoyote nipigie simu, namba yangu 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye vyanzo vitu vingine kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na kwenye website. Kote tumeandika Mtaalamu Mandai, na hakika utakuwa umejifunza mengi. Basi nikushukuru sana kwa kufungua video hii na kuangalia. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Mimi katika tiba ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.